Hakuna kitu ambacho mpaka sasa hivi kinaendelea kuishi katika fikra za Watanzania wengi sana, ni baada tu ya kuona kabisa kwamba still bado Paul Makonda hajarecover katika ile 100% kabisa ya afya yake. Manake still bado kumekuwa na maombi, lakini pia kumekuwa na intelligence kubwa sana ya Watanzania kuendelea ku keep in touch kabisa na kutaka kupata taarifa kwa umakini. Yani imekuwa ni kiu kubwa sana ya Watanzania kutamani kuweza kuelewa ama kujua Paul Makonda yuko wapi, lakini pia anasumbuliwa na nini, lakini pia ni nini ambacho kinachomsibu mpaka sasa. Na nakumbuka niisha kusema kwamba imefikia hatua hata Tanzania katika comment tofauti tofauti unaambiwa wako radhi hata kama ni kuchanga, yani kuweza tu kuhakikisha kabisa kwamba anapata matibabu ambayo yako stahiki Paul Makonda, na huu ni upendo tu, yani huwezi kupata upendo kama huo bila kutengeneza influence, lakini pia bila kutengeneza CV, curriculum vitae. Profile ya Paul Makonda imekuwa ni kubwa sana, na ndio maana pia imekuwa na ushawishi mzito ambao hata watu wengine imeweza kushindikana kabisa kwamba kuona kabisa kwamba Paul Makonda he deserve kuwa kabisa kwamba a better lakini pia and a good leader na most influenced leader katika taifa letu la Tanzania. Kubali ukatae, kiongozi mwenye ushawishi lakini pia mwenye umri mdogo kama Paul Makonda, bila shaka amekuwa ni nafasi pekee sana ya kuweza kuigwa, yani ni most influenced leader katika taifa letu la Tanzania, na amekuwa na ushawishi lakini pia amekuwa na mchango mkubwa sana katika taifa letu la Tanzania. Ila tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.